Sasa hivi mtu anaposikia boom limeingia, ana uwezo wa kunyoosha kantini bila hata kujali bei ya chakula, lakini hostel pia anaweza akailipia mpaka miezi 3. Najua ni ngumu sana kwako kuamini, haikuweza kuwa rahisi hivi miaka ya nyuma kidogo. Back then, kabla ya Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa nchi hii, wanafunzi wa vyuo vikuu walikuwa wanapata shilingi 8,500 kwa ajili ya kujikimu kwa siku, ambapo kutokana na ongezeko la gharama za maisha, fedha hii haikuweza tena kukidhi mahitaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu. Lakini pia asilimia kubwa ya watu waliokuwa wanapata mikopo hiyo ya elimu ya juu walikuwa wanaipata kwa asilimia 10 mpaka 30. Idadi ya watu wanaonufaika na mkopo huu haikuweza kuzidi hata 150,000. Vipi kuhusu vyuo vya kati? Hawa ndo wasahau kabisa, kwa sababu hawakuwepo hata kwenye hiyo budget. Samia akaipiga boom na boom ikawa boom haswa. Guess what? Kwanza kabisa ile boom ikapanda kutoka 8,500 kwa siku mpaka shilingi 10,000.
Tutaanza na 10,000.
Wanafunzi wa vyuo vikuu wanakuwa na uhakika wa kula leo na bila kuhangaika kuhusu kesho. Lakini pia asilimia za upatikanaji wa mikopo ya elimu ya vyuo vikuu imeongezeka, saizi inafika 70 mpaka 100. Hiyo haitoshi, vyuo vya kati navyo vimo ndani.
Mikopo itolewe hadi ngazi za diploma na cheti. Bado, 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 bado.
Haitoshi, ndani ya hivyo vyote Rais Samia Suluhu Hassan ameongeza idadi ya wanafunzi wanaonufaika na mikopo ya elimu ya vyuo vikuu kutoka 120,000 mpaka 220,000. Did you get it? Ime double. Mikopo hii hainufaishi wanavyuo peke yao, wauza vyakula walioko ndani ya maeneo ya vyuo vikuu, sufuria zimerudi jikoni kwa sababu wateja wao wana fedha ya kununua hivyo vyakula. Bodaboda wanaopaki pembezoni mwa vyuo nao wanapata mizunguko mingi kwa sababu wanafunzi wana hela na route zinakuwa nyingi. Na ndani ya hivyo vyote sasa, Samia Suluhu Hassan ameongeza Samia Scholarship, yani wale wanafunzi wa kidato cha sita kama wataweza kuichapa NECTA vizuri na kupata GPA ya kufa mtu, basi hawa hawataomba mkopo wala hawatakuwa na stress za kulipa mkopo, kwa sababu mama atawalipia kila kitu kwa ajili ya elimu yao ya ngazi ya juu zaidi. Hii siyo siasa, hii ni proof ya jinsi gani maamuzi sahihi yanaweza kunufaisha kizazi kizima. Samia Suluhu Hassan kwa vijana hajatuletea tu maneno matamu, ametuletea hela, heshima na nafasi, especially kwetu sisi vijana wasomi. Sasa kwako kijana wa Kitanzania ambaye uko masomoni, una wajibu ufuatao. Kwanza, kusoma kwa bidii sana, na pili, kutoa shukurani kwa jamii yako kwa kutumia ujuzi wako na elimu yako kwa manufaa ya jamii, na tatu, kwa kushiriki kutoa sauti yako kidemokrasia. Tena in mind, ukumbuke kuna mtu aliyekuthamini wewe kwa nafasi yako kama mwanafunzi wa elimu ya juu. Sasa guys, don't judge mi kuogelea sijui, ila napenda kuchezea maji. Let me see you here next time.